Yesu apewe sifa, Mungu wetu na akatukuke. Majina yangu naitwa Mchungaji Nathan Maingi. Yesu amekuwa mwema kwangu, ametukuka na pamoja na familia yangu, na namshukuru kwa sababu ya kunipatia masaa ingine na wakati mwingine kama huu tuweze kuendelea kunoana na kutiana moyo katika safari hii. Siku ya leo ninataka kukukaribisha ewe msikilizaji, tukasikia neno la Mwenyezi Mungu ambalo ametupea siku ya leo, na ni neno ambalo linaita imani ama faith. Nataka kuongea mambo ya imani na najua ya kwamba Mwenyezi Mungu atatukuka na atakuelekeza vizuri. Imani kile ambacho kinafanyanga tuamke asubuhi tuende kazi zetu, kile ambacho kinafanyanga tuingie katika magari, kile ambacho kinafanyanga tuanze safari na tufike, na kile ambacho kinafanyanga mambo fulani yaweze kufanyika katika maisha yetu ni kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa imani. Ni kumaanisha imani ni force ambayo huwa inaweza kutusukuma ili tufanye mambo fulani ambao hatujui mwisho wake, lakini tunatazamia mema yatatendeka tukifanya hivyo. Na niko na mambo manne ambayo ningetaka kutaja, ambao ninataka kuyasukuma ili tuweze kupata imani na imani zetu ziweze kujengeka na tuone Mwenyezi Mungu akitenda mambo makuu. One is that faith is a kind of immune system filtering our fears. Imani ni kama inatumika kuweza kutukinga, kutoa uoga na yale mambo yanaweza kuwa yanafanya tusikie kana kwamba tuko na hofu. Imani inapokuja ndani ya hofu, inamaliza ile hofu na inatuandalia meza ya kufanya tuweze kufanya kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya, tukifanya kwa nguvu, tukifanya kwa hekima na hata tukifanya tukiwa hatuogopi, maana imani already imejenga msingi ambao utafanya tuweze kufaulu. Kwa hivyo tunasema imani, it is like immune system, ili tukidungwa imani katika maisha yetu hatuogopi huo ugonjwa, hatuogopi yale mambo yanaweza tokea. Imani inatusukuma tuweze kuweza kufika tamati zetu. Ningetaka kupeana mifano miwili. Kama mfano wa kwanza ni vile ambavyo tunafanya ndoa. Mume na mume wanakubaliana na wanaapa kusaidiana. Kile ambacho kinafanyanga waape kusaidiana sio kwa sababu wako na history njema ya mke kule ametoka ama mume kule ametoka. Kile ambacho kinafanyanga waseme for life, for better and for worse ni kwa sababu ya kujenga imani juu ya yule mtu mwingine ya kwamba atakuwa partner atakayekusaidia. Pia ninaonaga watu ambao wanajua kucheza na watoto. Mtu anarusha mtoto juu na unamshikilia. Mtoto akirushwa juu, kile ambacho anafanyaga ni kucheka. Anacheka na anafurahia kwa sababu amejenga imani ya kwamba yule ambaye anamrusha juu atafanya ako na imani ya kwamba hatamuangusha. Na ukiangalia kicheko kinakuwa kwa huyo mtoto kwa sababu amejua ya kwamba hana uoga, huyu mtu amejenga imani ndani yake ya kwamba hatamuangusha. The second thing, faith doesn't come by killing common sense. It is psychology developed with great effort by saints. Imani haikuji kwa sababu ya kuwa tuwe tumawazo tuko nayo. Inakujaga kwa sababu ya kudevelop ndani ya mawazo yetu ya kwamba kuna nguvu kubwa kwa wale ambao wanaamini katika maisha yao, katika kupokea mikate, katika kupokea maji ambao wanahitaji na msaada wao, wanajenga imani. Wanasema Mungu, tunajua ya kwamba utatupatia. Hata kama wanakaa hawakai vizuri, hata kama maisha yao na mienendo yao si mizuri sana, wanajenga imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Common sense inakuambia hapa si kuzuri, lakini imani inakuambia kutakuwa sawa. Common sense inakuambia hapa tutaharibiwa, hapa hakutaenda sawa, lakini imani inakuambia ya kwamba endelea, kaza mwendo, utaona Mungu akiweza kukusaidia. The third thing is that faith is perfectly ordinary. It is perfectly ordinary things that makes us outstanding in the eyes of God. Imani inafanya perfection.
Katika macho ya Mwenyezi Mungu. Inaleta perfection, inaleta usafi, inaleta kitu ambacho hakina utatanishi. Imani inapokuja katika maisha yetu inaweza kufanya mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu tukubalike. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba hata watenda dhambi wanaamini. Biblia inasema ya kwamba faith is possible to everybody. Inaweza fanyika kwa kila mtu, na without faith it is impossible to please God. Bila imani hatuwezi furahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imani ina perfect mambo ambayo ni ordinary na tunayaweza kuyaweka outstanding in the eyes of God. The number 4 is that believing tests us. Kwa imani tunaingia katika mitihani, na imani tunafanyiwa testing ili tuweze kuonekana ya kwamba sisi ni washindi. Mungu ambaye tunamwamini, Mungu ambaye tunamtarajia, yeye anakaanga akigoja. Tuweke tumaini, tuweke imani. Tukiweka imani ndani yetu, mambo yanafanyika. Ninapea kanisa example ya imani na mama ambaye anaitwa Rahab. Rahab ni mmoja wa wale ambao wameitwa malaya katika Biblia. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu ambao walikuwa kuwa wanakuja kuangalia huo mji na venye watu wanakaa katika huo mji ili waweze kuuteka. Rahab aliona hao watu si ordinary. Imani yake ikaangalia watu ikasema, these people they are extraordinary. Na vile alivyowatreat sio vile alikuwa na treat wateja wake, aliwaona na njia nyingine. Wakati mwingine tunapumbazwa na shetani, tunakataa kuona mambo na macho ya Mungu na macho ya imani. Na wakati tumekubali kuona na macho ya imani, kutoka wakati huo imani zetu zinajengeka, na yale mambo ambayo hatungekusudia kuyafanya tunayafanya na tunafaulu kwa sababu tulitia imani. The last thing for now is faith builds hope. Faith, imani inaweza kuweka misingi ya tumaini. Ni watu wengi ambao hawana tumaini. Ninashukuru Biblia katika Ibrania 11 inaonyesha watu ambao hawakuwa na tumaini. In fact inasema juu ya Waisraeli ambao hawakuwa na imani ya kuvuka mito ile ilikuwa imefurika, mito ile ilikuwa na maji, lakini walipotia imani na kungojea Mwenyezi Mungu, barabara ikatengenezeka, njia ikatengenezeka, wakaona wakipita, wakaona wakifaulu, na pia wakaangalia nyuma, wakaona maadui zao wakiweza kuangamia. Nataka kukuambia ewe Mkristo mwenzangu, kupitia imani maadui zako wanaangamia. Kupitia imani maadui zako wanaona aibu. Kupitia imani maisha yako inajengeka. Ninaomba siku ya leo ya kwamba ukainue imani yako. Naomba siku ya leo ukangojee Mwenyezi Mungu kwa imani. Hata kama mambo hasi mazuri, hata kama mambo haitembei vizuri, hata kama promises hazikai sawa, nataka kukuambia ukiweka tumaini, ukiweka imani kwa yale mambo uko nayo, bayana unafika kule ambako unaenda. Safari ile ambayo unaanza unaimaliza vizuri, sio kwa sababu uliangalia gari na sio kwa sababu unajua expert wa yule ambaye anaendesha gari, lakini ni imani ilifanya ukalie kile kiti na hatimaye hiyo imani ikajengeka ukafika kule ambapo unaenda. Nataka tujitie imani. Haya mambo ambayo yako katika hii dunia ya sasa inataka watu walio na imani. Hii COVID-19 inataka watu walio na imani ambao wanajua misaada yao haitoki kwingine, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka tuombe na tuamini Mwenyezi Mungu ya kwamba atatutia imani, atatuongeza imani kama vile wanafunzi waliishi kumwomba, na mambo itakuwa vyema. Na tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, angalia msikilizaji wangu na hili neno ukalitende. Baba, tuongeze imani. Kuna mambo yametufinyilia, kuna sauti zimetufinyilia, kuna mambo ambayo ni ya wasomi ambayo yametufinya, lakini Baba, kwa imani, tukitiwa imani na wewe tutaweza kufaulu. Kuna magonjwa ambayo yamefinyilia msikilizaji, kuna familia ambazo zinauliza kutakuwa aje, kuna watu wamepoteza kazi zao Bwana, wanauliza Mungu uko wapi? Ninakuomba siku ya leo Bwana, tembelea msikilizaji huyu, tembelea huyu mtu Bwana, tembelea familia hii Bwana, Tenda miujiza kwa wao, wainue na uwahifadhi na uwatetee katika njia zao zote. Nimetangaza kwa imani ya kwamba tunaenda mbali. Kwa imani tunashinda shetani, kwa imani tunashinda COVID-19, kwa imani uchumi wetu unainuka tena, na kwa imani familia zetu zinapata amani tena. Asante Mungu kwa sababu umetupea imani. Tusaidie ili tukufurahishe. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen.